Hujambo na karibu mtazamaji wa UND TV, ni siku nyingine tena leo tarehe 1 Novemba mwaka 2024, na kubwa siku ya leo ni kuhusiana na NBC Premier League, ligi kuu Tanzania bara, ambapo mchezo kati ya Mashujaa FC dhidi ya Simba Sports Club utapigwa katika uwanja wa Lake Tanganyika pale Kigoma kuanzia saa 10 jioni, ambapo katika mchezo huu Mashujaa ndio wenyeji wakimkaribisha mnyama Simba Sports Club. Kuelekea mchezo huu wa siku ya leo, klabu hizi mbili zimekuwa zikijinasibu na kutambiana, huku meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Sports Club Ahmed Ally amesema nikimnukuu, "Sisi ni tofauti na vilabu vingine, sisi tuna ubora na uzoefu mkubwa zaidi. Kwa hiyo kama kuna timu ilipata wakati mgumu katika uwanja wa Lake Tanganyika ni hao, kulingana na uwezo wao na ubora. Sisi ni Simba Sports Club na Lake Tanganyika ni ya kwetu." Hayo ni maneno ya meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Sports Club Ahmed Ally kuelekea mchezo huu dhidi ya Mashujaa FC katika uwanja wa Lake Tanganyika. Lakini pia upande wa pili Mashujaa FC ambao ndio wenyeji wa mchezo huu hawajakaa kimya, na wao wamesema wanaenda kuwafanya Simba kile ambacho wamezoea kuwafanya, huku mashabiki wa timu hiyo wakihamasishwa kufika uwanjani ili kutoa sapoti yao katika uwanja wa Lake Tanganyika. Hadi sasa hivi Simba Sports Club anashika nafasi ya tatu akiwa na alama zake 19, huku Mashujaa FC anashika nafasi ya sita akiwa na alama zake 13, huku timu zote mbili zikiwa zimecheza mechi 8 hadi wakati huu. Hakika kutambiana na tambo zimekuwa nyingi sana kuelekea mchezo huu wa siku ya leo kati ya Mashujaa FC dhidi ya Simba Sports Club, mchezo utakaopigwa saa 10 jioni katika uwanja wa Lake Tanganyika. Je, matokeo yatakuwaje ya mchezo huu baada ya dakika 90? Basi endelea kuwa karibu na UND TV, YouTube, Instagram, lakini pia TikTok, ambapo huko matokeo yatakujia kiganjani kwako mara tu pale mechi hii itakapoisha. Vinginevyo mpaka kufikia hapa sina la ziada. Ulikuwa nami Salum Ibrahim, mpaka wakati mwingine.